Ni wakati wa chamcha katika shule ya wavulana ya Starehe jijini Nairobi. Wanafunzi wanaondoka kwa mamia kuelekea katika ukumbi wa maakuli. Wasilolijua hata hivyo ni kwamba huenda usimamizi wa shule hii ukashindwa kuwalisha wanachokula hivi sasa iwapo mkoba wa ufadhili utazidi kufyonzwa na matumizi ya kila siku ya fedha. Asilimia 70 ya wanafunzi hapa wametoka familia zisizojiweza kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili na hutegemea ufadhili wa wahisani.
Out of about the 800 or so students who are beneficiaries of sponsorship here, at the moment we have nearly 600 of those without sponsors.
Ni swala linalozidi kumkosesha usingizi kaimu mkurugenzi wa shule hii Josephat Mwaura, aliyeambulia kuanzisha mchango unaoongozwa na waliowahi kuwa wanafunzi wa shule hiyo, ambao kufikia sasa wamechanga kima cha shilingi milioni 24 zitakazotumika kuendesha shule hii.
It's still not enough because it costs us over 150 million shillings to run this institution.
Chini ya uongozi wa mwanzilishi wa shule hiyo Geoffrey Griffins, msukosuko wa kifedha haukuwahi kuripotiwa, kwani alitumia jina la shule hii kutafuta ufadhili kutoka kwa mashirika kama vile Save the Children Fund ambalo lilisusia ufadhili baada ya kubadili mwongozo. Na sasa wanatoa wito kwa wahisani kuzidi kuchangia shule hii.
Our commitment is to put that money to the best use possible, to apply it in the education and care of the boy, and assure you that once they leave Starehe, they will be a transformed individual.
Akiwa mwanafunzi wa zamani wa shule hii, Mwaura ana matumaini kwamba bendera ya Starehe itazidi kupepea na kuinua vizazi vijavyo vya vijana kutoka familia zisizo na uwezo wa kifedha kote nchini. Huku wakiendelea kunoa bongo zao ili waweze kujitegemea siku za usoni, sasa starehe ya wanafunzi hapa Starehe inategemea kina cha mifuko ya wafadhili. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.